Baba, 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 baba,
Roho wa Mungu ananiambia huyu mzee tangu asaliwe hajawahi enjoy maisha. Hajawahi kaa kama mtu. Anaishi maisha ya shida mpaka sasa.
Ah,
Lala. I set you free. Wacha lale kabisa. Wacha lala. Shikani mikono nyinyi wawili. Amsha huyu mwingine hapo chini. Kuja baba. Habari yako?
Mzuri mtumishi.
Shida nini?
Mtumishi, hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni hivyo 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 umesema, siongezei kitu. Ni hivyo, sijawahi ishi maisha ya amani. Nimezaliwa kwa watu hawamchi Mungu, wamepepa uchawi. Nimeamua kuokoka mimi, lakini wanajaribu kunipiga vita, wanirudishe nyuma kwa uchawi. Naona nimejaribu, wameleta uchawi mpaka kwangu. Mke wangu amemweka kwa laini ya uchawi, ameshika. Sasa mimi nahangaika moyo wangu, nitaishije na mke mchawi jamani?
Mke wako sasa anakuroka.
Mke amekubali kushika uchawi wa kwao. Sasa kwa miezi mingi sana tuongee, nimekataa mimi siongei na yeye kwa sababu amekubali kushika uchawi wa kwao. Watoto wangu sasa they are innocent, lakini sasa wako kwa hiyo vifungu. Mimi nalilia watoto.
Watoto wako na wangapi?
Watoto ni watano.
Watano.
Watoto ni watano.
Nitakuwekelea fimbo leo, lakini sasa Yesu anahakikishia kwamba wewe umeshakuwa free.
Maisha.
Mchawi wa kwako ataondoka, awe mke wako, awe nani, awe nani, utakuwa free.
Asante, asante.
Kaa mzee, utakuwa free.
Mimi nataka tu mikononi mwa Mungu, hata kama ni mikononi mwa Mungu.
Hautakufa, utaishi, umtumikie Bwana.
Sitaki uchawi, sitaki uchawi.
Utamtumikia Bwana.
Niliumbwa na nini basi nikiabudu miungu?
Utamtumikia Bwana. Utamtumikia Bwana. Umewahi kuja hapa tena?
Niliabudu Mungu.
Umewahi kuja hapa tena?
Nimekuja mara nyingi tu, natamani kuniongeleze, lakini labda hii ndio ilikuwa siku yangu leo.
Siku ya Bwana ikifika, imefika.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Bwana awe upande wako, maisha yako yabadilike, ukawe free in Jesus name.
Mungu amenihurumia.
Lete maji ndogo hapo. Lete maji moja ndogo. Nawa mkono. Sasa hii hakuna kitu wewe. Hiyo haina kitu. Nawa mkono hapa. Unawe uso yako. Ishara ya kwamba unaondoa roho ya kichawi kwako. Nawa uso. Weka kwa uso. Nawa. Uso ni kichwa sasa. Nawa, nawa, nawa. Unajua wachawi ni wabaya sana. Nawa hata kama ni masikio. Nawa kabisa. Hata hiyo masikio usije ukawasikia tena. Wote.
Wananikujia kwa ndoto, wananifanyisha mkutano hadi nikubali. Walio hai na waliokufa kwao wote wanakuja, wananipiga vita, niangushe na mapaka ile umekemea hizo. Sinakuja ili ziniume mpaka sehemu ya siri mpaka huku, najaribu kung'ang'ana nazo na sikanyakia chini, halafu nakienda huko wanajifungia kwa nyumba.
Na bibi yako anakuambiaje?
Bibi akupali, lakini nikienda kwa ulimwengu wa roho nampata ako kule pia, anajigeuza sura
Maana msikio unaona nyoka mahali.
mpaka nyoka iko, hata sio moja, ni nyingi. Nikienda kwa ulimwengu wa roho nasipata na sikanyakanyakanga. Sasa hawanitaki kabisa,
Kwa ndoto wanakukujia.
wananikujia waliokufa na walio hai, wanataka nishike.
Nipatie hiyo leso moja. Nishikie hiyo leso kwa urefu. Kunja mara tatu. Mara mbili, yes. Ehe, hivi. Hivyo sawa tu. Kunja hivi. Kutanisha, please, katikati. Lete hapa. Baba, kwa jina la Yesu. Hii na iwe mbrangeti, na iwe Bwana fasia, na iwe kofia ya kufunika mwanaume. Mapepo hayatamuona. Nina anoint hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtume, mimi naweza kufanya anything. Mimi ni mtume, mimi ni nabii. Namfunika hii ishara ya kwamba wachawi kwa ndoto hawatamuona. Sema amen. Hawatamuona. Mimi naweza kufanya anything ikawa spirit. Wacha uone vile atapokea roho. 1 2 3 4 5 6.
Wanaenda sasa. Wanaenda. Lala. Kwisha. Muniombee tu kwa sababu kazi kama hizi ndio mandevil worshiper hawataki. Na devil worshiper anaweza ingia anybody. So ukijiombea uniombee, nikijiombea nikuombee, ili hizi kazi tusifanye. Mtu aseme amen. Wangapi ungetamani tufanye hizi kazi? Mtazamaji pale nyumbani, niseme ya kwamba Mungu akujalie. Hakikisha kwamba hii wiki umehakikisha make sure umefunga. Tarehe 3 itakuwa na ibada ya Holy Communion hapa. Tarehe 4 Sunday inayokuja. Mimi naenda mlimani tonight ama asubuhi. 2 siku ya tarehe 11 itakuwa na ibada haijawahi onekana ya kuregeshewa faili. Nitakuwa napeana yale mafuta, tutapita juu ya madhabahu hapa, na niko very sure ibada ile kesi yako ilikatwa vibaya. Inaitwa sina kesi tena. Sina kesi tena. Sina kesi hata kidogo. Sina kesi tena. Kwa hivyo tarehe hiyo hakikisha umekuja. Ndio kazi kama hizi sifanyike. Inua mkono, simama kwa miguu yako. Simama kila mtu. Nyosha mikono yote miwili. Amsha huyu sasa, tukiri pamoja naye. Nyosha mikono kabisa, nataka ukiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naomba siku ya leo maisha yangu yawe free. Hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna mapepo juu ya maisha yangu. Nitakuwa free kwa maisha yangu. No more demonic in my life. Wachawi wa usiku mnaokamata watu usiku, mmeshindwa kwa jina la Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu.